Ya Fursa Ongeza Thamani imeendelea kutoa elimu ya biashara kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Na sasa ni zamu ya wakazi wa mkoa wa Singida. Azizi Kendamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Saleh Masud.
Nilionekana nimetokea Dar es Salaam, kwa hiyo wale Waha na Wamanyema walikuwa wanitaki, wananipeleka kwenye mabehewa ya kahawa ambayo yanatoka kwenye meli, ukidondoka tu kwenye maji. Lakini ile kazi haikuwa na uhakika, kwa sababu unatoka mbali unakwenda mpaka Kibirizi, alafu mnajipanga mstari namna hii.
Huyu ni mwanamuziki Mrisho Mpoto maarufu kwa jina la Mjomba, akielezea historia ya maisha yake ilipotokea hadi ilipofikia sasa, ikiwa ni moja ya historia inayowavutia wengi tangu alipoanza kuzunguka katika kampeni hiyo. Akizungumza na Wanasingida waliojitokeza kwa wingi katika kampeni hiyo inayokwenda sambamba na msimu wa Fiesta mwaka 2016, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Iramba Yahya Nawanda amewataka vijana kujifunza kufanya biashara katika mifumo mbalimbali.
Sasa wewe unafikiria tu kila siku mfumo uliomnyoka mmoja tu? Hapana. Jamani, tufanye kazi ambayo itatuletea tija nyingine nje ya kufanya kazi ambayo ni rasmi. Na uzuri wa serikali hii inakuruhusu pia kufanya biashara ambazo ni halali za kwako za kujiongezea kipato. Kilimo pia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba amewataka wananchi wa Singida kutanua wigo wa biashara zao katika maeneo mengine ya nchi.
Ukikaa hapa, saa ingine ni kukaa na kufikiria watu 10, 20, hebu kwa nini msifikirie nenda Songea ukaanzishe vikundi? Nenda Njombe, hawana kitu chochote na nchi yetu hii kweli fursa ziko nyingi. Tatizo ni kwamba tukikaa sehemu moja tunaogopa kugeuka.
Evans Anthony ni mmoja wa vijana aliyefaidika na darasa la Fursa kwa kuanzisha mradi wa kutengeneza t-shirt. Anaelezea namna alivyonufaika.
Nimeamua kudesign t-shirt zangu na kuzileta hapa kwa sababu cha kwanza nampenda Niki ambaye yuko ndani, ndio maana ikanifanya mpaka mimi niweze kuzibrand nje niziuze hapa.
Kampeni ya Fursa Ongeza Thamani inatarajiwa kuendelea tena mkoani Morogoro baada ya kumalizika katika mikoa ya Tabora na Singida.